Bwana, hii ni Samz Pool TZ na tuko Morogoro ndani ya klabu au venue mpya kabisa ya Moro Finest. Niko na mwenyekiti. Leo kulikuwa kuna uzinduzi wa venue hii, mashindano yamefanyika kwa ukubwa, wachezaji kutoka mikoa mbalimbali na tukampata bingwa. Tazungumza na mwenyekiti mambo mawili matatu na ameonaje mashindano haya na nini maoni yake kwa vilabu vingine ndani ya Morogoro. Mwenyekiti, mambo vipi?
Bwana poa, mambo Ah, fresh kabisa.
Shwari kabisa. Bwana, tuko Morogoro. Moro Finest wamefanya jambo kubwa kualika wachezaji wengi kutoka mikoa tofauti tofauti na mambo yamekwenda vizuri kabisa mpaka usiku huu tunamaliza shindano. Unazungumziaje mwenyekiti?
Kwanza nawashukuru kwa Moro Finest kuweza kuandaa mashindano haya. Tumezoea mashindano kama haya tunayaona Dar es Salaam na mikoa mingine mikubwa kama Arusha na Dodoma, lakini leo tumekuja kuyashuhudia Morogoro na kwenye kiwanja cha Morogoro. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, nimefurahi sana na nipende kuwapongeza kwa jitihada zao kubwa kuhakikisha mchezo wetu unasogea mbele kutoka pale ulipokuwa na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nawapongeza na napenda kuwatia moyo kwamba waendelee hapo hapo walipo na wasikate tamaa. Mchezo upo kwa ajili ya kuwanufaisha na wengine pia.
Asante. Kama rais wa mchezo wetu wa pool table na mwenyekiti wa TAPA, hili jambo linalofanyika na Moro Finest ni kama vile ulilianzisha wewe kabla hata hujakuwa kiongozi. Ulianzisha Sniper pale Mwenge mpakani, lakini baada ya pale Vegas Boardroom na sehemu kadhaa kadhaa Q Master kule Mbagala Skylight HQ, Skylight HD na sasa tunaona jambo kubwa kama hili ndani ya mkoa wa Morogoro. Dodoma nao bado hawajafungua, lakini wana arena yao kama hii. Nini unaweza kuzungumzia jambo hili kwa namna gani?
Mi kwa ambavyo nafahamu kama kuna urithi bora ni kuona kile ambacho ulikianza au ulikifanya na wengine wanakifanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilifanya baada ya kuona sehemu zingine labda nje huko kwamba namna gani wenzetu wanafanya kwenye viwanja vyao na sisi tukaona tufanye. Kwa hiyo leo napata furaha kuona tuna vile ambavyo na wengine wamefanya zaidi yangu, zaidi ya vile nilivyoona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na niwapongeze kila mmoja aliyofanya na nipende kuwashukuru sana kwa sababu sasa hivi mimi ni kiongozi na nasimamia mchezo huu. Kwa hiyo nikiona kuna matunda bora na ni positive, basi nategemea wataendelea na mimi napata furaha zaidi kuona yale ambayo nayasimamia basi yanaenda vizuri.
Asante. Tupo ndani ya mkoa wa Morogoro. Moro Finest kwa mara ya kwanza wanafanya jambo kubwa kama waanzilishi, kama kile ulichokifanya wewe Dar es Salaam. Unashauri nini kwa vilabu vingine ambavyo viko hapa ndani ya mkoa wa Morogoro?
Kwanza usichokijua mimi Morogoro ni nyumbani na ndio viwanja vyangu. Kwa hiyo cha kwanza wameniwekea eneo ambalo naweza nikawa nakuja mara nyingi zaidi kucheza mchezo wetu na kuangalia burudani za wachezaji wengine. Kwa hiyo niwapongeze, napenda kuwatia moyo kwamba waendelee, wasikate tamaa. Sisi kama TAPA na viongozi wengine basi tutashirikiana nao kuhakikisha jitihada zao haziishii tu bure, basi na sisi tuna support kwa namna moja au nyingine, na pale watakapohitaji msaada wetu basi wasichoke kututafuta na sisi tutaungana nao kuhakikisha tunafanya hivyo, na pia niwakaribishe na wengine pia, isiishie tu hapa Msamvu, basi na watu wa Kionda, Magunila huko kwa babu 95 na wengine Masika, tuendelee kudumisha hii hali, na kwa sababu namna bora ya kudumisha mchezo wetu ni kuwa na facility nzuri kama viwanja na pool nzuri. Kwa hiyo tusichukulie kama ushindani, bali tuchukulie tunaboresha mazingira bora ya mchezo wetu. Kwa hiyo niwaambie tu wale wengine wanapoona jambo kama hili, basi na wao wajipange, waandae kwenye vilabu vyao. Naamini hapa watakuja kuzalisha vilabu bora na wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo na mwingine akitokea akafanya vizuri akaanzisha klabu, basi kwetu sisi ni furaha zaidi. Tunaamini mchezo wetu unaenda vizuri na tutakuja kuwalisisha wengine tukiwa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Asante mwenyekiti. Naomba utumie pia jukwaa hili kuzungumzia machache juu ya rasimu ya katiba ambayo ilikuwa inaandaliwa, kulikuwa kuna jopo la kuandaa hiyo rasimu ya katiba na hivi karibuni imetumwa kwenye grupu zetu za WhatsApp kwa ajili ya wadau kuangalia.
Ya, kiukweli tunavyofahamu katiba ndio msingi wa kusimamia mchezo wetu. Kwa hiyo inapotokea nafasi ya kufanya marekebisho ili kusudi mchezo wetu uende mbali zaidi, Basi nafikiri kila mtu anatakiwa achangamkie fursa hiyo, kwa sababu mchezo hauongozwi na mtu mmoja tu, bali unaongozwa na watu wote, na namna bora ya kuongoza basi kuwa na chombo ambacho kinaweza kutusimamia ili kusudi tuende kwenye misingi ile ambayo sisi kila mmoja ataona ni bora kuifuata. Kwa hiyo rasimu imetoka na uzuri imeandaliwa na watu ambao wapo kwenye mchezo na ni wataalamu kwenye sheria. Kwa hiyo kila mmoja sasa ana nafasi ya kuweka mawazo yake ili wale ambao ni sehemu ya kuandaa ya kumalizia katiba ili ipitishwe, basi waendelee kufanya yale marekebisho, then tutakutana kwenye mkutano kisha tumalizie pale ambapo tumeishia. Kwa hiyo nipende kuwatia moyo na kuwaomba sana wadau wote wapitie ile katiba, zipo kwenye platform zetu zote, wasome. Ukiona kuna sehemu unahitaji sehemu ya kueleweshwa, basi nafasi iko wazi, na ukiona una maoni yako, nafasi ziko wazi, namba za simu zipo, toa maoni yako ili kusudi tutengeneze chombo bora ambacho kitakuja kusimamia mchezo wetu wa leo, na hata sisi tutakapoondoka kesho, basi wengine watakuja wasimamie mchezo wetu vizuri pasipokuwa na matatizo yoyote.
Asante. Bwana, kama ulivyomsikia mwenyekiti kupitia platformu hii, ni nafasi yako sasa kupitia ile rasimu ya katiba ambayo jopo la kuiandaa hiyo iliandaliwa na ikasambazwa. Nenda pale katoe maoni yako ili kujua basi mchezo wa pool table unaendeshwaje. Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila laheri katika mipango yako mizuri ambayo umewaandalia wapenda mchezo wa pool table.
Asante sana na karibuni Morogoro.
Asante sana.